Baadaye refa akasema, kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
Ila kwa mechi moja tu.
Sio kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, ana dribble, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti mpaka tatai. Unaniambiaje ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka. Aya, Peter Shalulile anamtaka nani?
Eh?
Nakuuliza. Clement Mzize anatakiwa na Marcelo ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo brother?
Mimi sijui.
Kweli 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 kweli.
Uongo? Ah, wewe mwandishi uongo? Aya, Peter Shalulile.
Kwa Mzize anaweza kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Uje muona yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyinyi mpira nyinyi.
Kwa sioni.
Tatizo nyinyi mnaondokaga mapema mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hamnye mjaona nyie. Sikiliza.
Je, angemwona Pacome sangemshika miguu?
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari atakutana nayo Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndo atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani.
Kwao ni kama
Hapa kocha Gamondi ameficha, amesema bwana leo ndugu yangu Aucho usicheze. Leo ndugu yangu Pacome usicheze. Leo Kwasi usicheze. Hizo silaha za maangamizi. Si unanielewa mzuri? Wakienda kwa Pretoria. Si tupo hapa mzuri, kwani ni mbali? Kwani ni mbali tarehe 5? Tunaenda kuchukua pale pale kwao.
Wale ambao wanaosema mtapishana tu muda wa kutoka, kuna watu watatoka saa 5 na kuna watu watatoka saa 6, lakini wote mtatoka.
Wakina nani hao?
Wamesema wote mliokuwa kwenye mashindano
Wakina nani?
Sio kwa Young Africans.
haya.
Sikiliza blaza. Mzuri mdogo wangu. Wengine ni wakuku wageni katika mashindano. Hawana zile sifa za kushiriki mashindano ya kabingwa. Hawana zile DNA kabisa ya mashindano ya kabingwa. Blaza mzuri. Hii ya leo imechezwa ni fainali ya Bani Afrika, sio fainali. Yaani hawa wanastahili kucheza fainali. Jana ilikuwa ni kitchen party, walikuwa wanacheza. Kungwi mkuu alikuwa anamfundisha mwali wake jinsi ya kucheza. Si unanielewa? Ndio maana hata jana Afrika kulipota hata nyinyi waandishi mkakimbia. Si unanielewa? Ndio maana hata jana Benjamin Mkapa pale mashabiki wamegoma kuja. Leo mashabiki wanavunja mpaka geti. So bure kwani jana kwa fungulia mbwa alikuwa hapo? Jana kwa fungulia mbwa lakini watu kwa sababu timu ni mbovu.
Sold out.
So
Nikuonyeshe.
sikiza brother. Wewe ni Muislamu safi, wewe ni Muislamu safi. Zena ni Muislamu safi. Muogopeni Mungu. Acheni zile za kijanja. Juzi walikuwa wanagaa pa ticket Big Bone. Sikiliza. Kutangaza sio issue, nyie si mna macho? Nyie mna macho, hamjatangaza.
Na kamera zenu mnajua wapi tunafanyiaga. Sitaki nichukue kamera yenu au kitu chenu chochote. Wapelekeni kule mwisho kule.
Kwema?
Safi mzima.
Mzima kabisa ndugu yangu, ndo kama ulivyokuwa umeyaona ndani, yaliyotokea yametokea, tunaangalia mchezo unaokuja ndugu yangu.
Mmeyapokea kwa uzuri kabisa matokeo haya ya draw bila kufungana.
Yes, tumeyapokea kwa huzuni. Unajua tulikuwa tunatamba, lakini Mamelodi dude kubwa sana barani Afrika. Wakikufanyia counter pressing mpaka unaogopa. Kuna nyakati zilifika wakafanya total dominance, wakachukua dakika 10 kama za kwao hivi, kama wako uwanjani kwao na mashabiki zao. Tumenywea full house, lakini mwisho wa siku Yanga timu kubwa. Hii draw niliyoipata bila Aucho, bila Pacome, bila ya Ukwasi, nisiposhukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kwa hiyo ni draw ambayo tumeridhika nayo, tena ni draw ambayo sio ya kufungana, yani ni bila bila. Ukienda away ukipata matokeo ya sare yoyote ya magoli una qualify kwenda next round kwa goli la ugenini. Kwa nadhani ni good start kuelekea mechi ya South Africa, na matokeo nimeridhika nayo sana sana sana. Nimeenjoy ball. Kuna nyakati Mamelodi walikuwa wanatusakama, lakini wachezaji wetu wanaonyesha umwamba. Muda kuna sometimes alichukua show, sometimes akaja akaichukua Diarra, akaja hata Bakari tunaye mnanga siku zote hapaswi kuanza kikosi cha kwanza. Amecheza kwa utulivu mkubwa. Na leo ukiniambia ni mchezaji gani wa Yanga naweza nikamrate kwa performance ndogo, ni kama hakuna. Clement alikuwa anafanya pressing ya hali ya juu mpaka unasema mbona huyu Clement kawaka sana. Kuja kwa wachezaji hapa katikati wamecheza vizuri sana. Kina Nzengeli, hata Mkude mwenyewe ambaye hatukumtegemea aonyeshe kiwango kizuri, amecheza vizuri. Lakini man of the match kwangu mimi kwa upande wa Yanga Anabaki kuwa Joyce Lomalisa Mutambala. Hapa katikati tumesema Lomalisa mchezaji wa kipindi kimoja anapishana Kibabage. Lakini leo muda timu inamhitaji zaidi kwenye upande wake, sababu ni kama upande mmoja unaelemewa. Yao Kouassi akiwa hayupo, it means Lomalisa anakuwa na kazi mbili tofauti. Kwanza na kazi yake ya ulinzi wa kushoto mama na kwenda kusaidia ulinzi wa kulia. Na kitu ambacho amekiweza obvious, kwa nadhani kwangu anaweza akawa ni man of the match ukiacha Diarra saves alizozifanya za dakika ya mwisho. Lomalisa amekuwa na mchezo mzuri sana sana. Asisubiri akachoma ndo tukaanza kumwandama. Isije ikatokea labda Lomalisa anafanya mistakes ndo tunamwandama. Akicheza vizuri tunampa maua yake. Kwa hiyo nadhani leo wamecheza vizuri wote, lakini Lomalisa alikuwa superb.
Kwa upande wako sasa, unaona nafasi ya Young Africans kule Pretoria, mliwahi kucheza na Club Africain bila bila, lakini mkakwenda kufanya vizuri Tunisia.
Ya, ukiacha hiyo rekodi ya Club Africain kwenda kuqualify kwenda katika group stage ya CAF Confederation. South Africa unayoiongelea as we speak last season kwenye mechi ya CAF Confederation tumepata matokeo pale. Haijalishi mpinzani ni wa design gani, as long as ni South Africa tunaweza tukapata matokeo. Unajua kwenye mpira wa miguu usikate tamaa, kwa sababu hatujafungwa, tunaenda South Africa kuangalia chochote kitu. Mamelodi wameweza kutuzuia nyumbani kwetu tusifunge goli. Kwa nini sisi tushindwe kwenda kuwazuia nyumbani kwao? Wana wachezaji wazuri, lakini ni katika wachezaji ambao wachambuzi walituaminisha ni wazuri na wataimaliza Yanga Afrika kiwanjani. Nilikuwa nawaangalia mpaka nasema hawa ndo tulikuwa tunaambiwa. Peter Shalulile ni kama alikuwa ameingia kwenye mtego wa Ibrahim Bacca dakika zote 90 anazurura. Wamemleta mpaka na Thapelo Maseko, lakini mwisho wa siku hola, kaja kaingia Mudiba, hola, Koliso nanili Mudau katoka, hola. Kwa nadhani ni wachezaji ambao wamekutana na Yanga nyingine na tumewapa surprise, na wakirudi kwao South Africa watawaambia Tanzania kuna timu inaitwa Yanga, wana mashabiki kama nyuki wanashangilia na wana wachezaji ambao man to man wanakukaba na wana goalkeeper lao linatisha kuliko hata Williams. Kwa nadhani Ally Kamwe kauli yake wachezaji wa Yanga wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Mamelodi 6 mpaka 7. Mmeona zile kauli tunawaambia Yanga ni bora, nadhani mmeziona kiwanjani. Hatukuja kuzuia, tumekuja kushambulia na kuzuia. Kuna muda tulikuwa tunafanya counter pressing na zina click, kuna muda na wao walikuwa wanafanya, tunawazuia vizuri. Kwa nadhani ni timu mbili heavyweight zimecheza kiwanjani, na ile mechi bora ambayo ilikuwa inazungumzwa wiki nzima barani Afrika imetamatika kwa 0-0 na mechi ambayo yenye ladha ya soka. Hakuna shabiki yoyote wa soka amekuja huku ndani hajaenjoy burudani ya mpira, ndugu yangu.
Imekuwa na hadhi ya dabi ya Afrika, watu wengi walikuwa wakisema kama ni dabi ya Afrika na ni robo finali ambayo ilikuwa ikisubiriwa kama finali.
Yes, it's LA. Mimi ni kipindi draw inatoka, niliwaambia hii ni yellow clash, na kweli mmeiona ile yellow clash. Jukwani hata kama wangekuja mashabiki wengine 1000 wa Mamelodi ingekuwa ngumu kuwatofautisha na wa Young Africans, kuanzia mavazi wanaovalia, wachezaji kiwanjani, walivyo dress zile nguo zao, jezi zao, ukiwaangalia na wa Yanga ni kama timu fulani ambazo zinashabiana. Na kwa kweli tunashukuru tumekutana na timu ambayo ni kubwa barani Afrika. Unajua utamu wa hii draw, ukienda msimu unaokuja kwenye mashindano ya CAF unaambiwa ai, Yanga wametua wale pale, wababe wa Mamelodi walimkazia Mamelodi bingwa mtetezi wa African Football League asiwafunge na wao wasimfunge. Kwa nadhani tumeweka standards na tunaenda kuweka standards kama za Wydad. Wydad last season amemtoa huyu Mamelodi nyumbani kwake, wamedraw. Akaenda South Africa sare ya 2-2 akaenda. Nadhani Yanga tunaishi kwenye hizo ndoto. Bila bila tunaenda kwa Mamelodi tunamtoa, tunaishi kwenye zile ndoto za makamu wetu wa rais kwamba anaiona Yanga ikicheza fainali na Ahly.
Shukrani sana.
Shukrani sana.